Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote, ameniokoa katika vifungo vingi vya giza. Namshukuru Mungu, nabii alisema kwamba watu wote wanaoamini ya kwamba kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote linatoa miujiza ya kila namna, waje mbele kwa imani, ni wakabidhi funguo za gari. Kupitia siku hiyo tulikuwa sijui watu watano, sijui sita, wawili wakatoa shuhuda. Nikasema Mungu pengine amenisahau. Nikaendelea kumwambia Mungu, Mtume na nabii aliniambia chukua ufunguo wa gari. Ngoja mimi nizidi kumwomba Mungu. Mungu niliposema siku ile ile nikaambia kwamba mama, kuna zawadi yako nitakutumia na ibisa kila leo nikuletee. Lakini sitakwambia mpaka utakavyoiona hiyo zawadi ndio utaniambia kwamba nimeipokea. Nikamshukuru Mungu, nimepokea gari, nikapokea funguo wa gari. Namshukuru Mungu, pamoja mimi sio dereva wala sio nini, lakini nimekuja tu sijasomea udereva wala nini, ila gari nimeshalikamata, niko nalo nyumbani kwangu. Jamani, amini kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Linajaza maajabu ya ajabu kwamba hata sijui nini wala sijui nini, lakini Mungu akatenda kile mtume na nabii alivyosema. Nikaamini na wengine wote mahali hapa, kila mtu atapokea ule ushuhuda niliopewa mimi na wengine atapokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Andrea Pallangyo, ni mtoto wa madhabahu hii, nilibatizwa mwaka jana. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Daktari wangu alininyima nisifanye kazi yoyote ya kuinama, lakini baada ya ubatizo ule, baada ya wiki moja nimeinama, nimelima, nimepalia viazi. Namshukuru Mungu sana. Yaani familia ilidhani wamepata mzee wa kilema, lakini mimi ni kijana wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nilikuwa naumwa na meno mawili. Na mtumishi akasema wenye shida ya meno, nikaja hapa. Sasa hivi nakata hata mifupa. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Namshukuru sana Mungu kupitia madhabahu hii. Mtoto wangu alikuwa mgonjwa na nilituma message mahali hapa, na hata napokuwa kuna tatizo nyumbani au mgonjwa, nikituma message baada ya muda yule mtu hupokea uponyaji, na mtoto wangu amepokea uponyaji. Pia namshukuru Mungu nimebatizwa katika madhabahu hii na najisikia mwepesi sana sasa hivi. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Ruti, nabariki Yesu wa Mwokozi na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano wa Dar es Salaam, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kumwinua mtume na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Katika watu waliokuwa na uchungu kuhusu mkutano kwenda kuhubiri kwenye mikoa ni mimi. Kwa naona wivu watumishi wa kipepo wanahubiri mikutano huko, roho ilikuwa inanuma sana. Nikamwambia Bwana Yesu, na mimi naomba siku moja na sisi tuwe na mkutano. Kwa namshia Mungu sifa na utukufu, ameleta mkutano. Ushuhuda wangu ni kwamba nabariki Bwana Yesu tangia nimefika mahali hapa. Mungu ameniponya na nguvu za giza, amenibadilisha kiroho na kimwili. Tulipokuwa kwenye mapango tulikuwa tunakunywa chai za rangi, lakini tulipofika mahali hapa tuletewa bili ya maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa kwenye mapango tulikuwa tunapikia mafuta taa, lakini sasa hivi tunapikia gesi. Bwana Yesu asifiwe. Nambariki Bwana Yesu sana. Nambariki Bwana Yesu. Alhamisi nilikuja mahali hapa kanisani. Kuna chakula kilikuwa kimepungua nyumbani kwangu, nikawa nimemwambia Bwana Yesu naomba siku ya leo usinipite. Nilipofika nyumbani kwa kweli nilikuta kile chakula kimeletwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nambariki Bwana Yesu, kila nikifika kanisani mahali hapa, nikifika nyumbani nakuta vimejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nambariki Bwana Yesu kwa sababu Mungu wa mahali hapa sio wa kutushusha chini, wa kutuinua juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nambariki Bwana Yesu sana. Familia yangu imekuwa na amani, mimi nimekuwa na amani. Namshukuru Mungu sana. Kuna mtoto wangu amemaliza darasa la 7, ana wenzake wanafuga nao sungura. Lakini sungura yake kila akikaa miezi miwili ule sungura anazaa watoto 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenzake wanawazaa vitoto 6. Bwana Yesu asifiwe. Wenzake wakamuuliza ni kwa nini sungura yako kila siku anazaa? Akamwambia ni sungura wa kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Bwana mshia Mungu sifa na utukufu. Namshukuru Mungu sana. Alhamisi.
Nilitoka mahali hapa nikawa naanza usafiri wa kwenda Unga Limited. Usiku pale na jioni watu wanajaa sana pale Fresh Corner. Nikamwambia Bwana Yesu, mimi nasimamaje mpaka nifike nyumbani? Lakini akapita baba mmoja, kwanza hata alikuwa asafiri. Akapita akakaa kwenye sita, akaniita mama, haya njoo ukae hapa. Mimi nikapita, yule baba akateremka akaenda zake. Kwa hiyo nambariki Bwana Yesu. Mungu wa mahali hapa anatupenda, anatupigania, anatutetea. Kwa hiyo namshia Mungu sana utukufu.
Majina naitwa Mary, ni mtoto wa madhabahu hii. Namshukuru Mungu, ni mwaka wa tatu sasa nikiwa kwenye madhabahu hii. Namshukuru Mungu sana. Kingine namshukuru kwa Ijumaa nilikuja hapa mkesha. Namshukuru Mungu sana, yuko kwenye mkesha. Ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Nilikuwa nalia sana nasema Mungu, ni lini mimi mwenzangu atakuja huku? Lakini nashukuru Mungu leo nimekuja naye. Nina furaha ambayo yani imepitiliza. Furaha sana. Namshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu, maana sasa hizi mimi ni kamanda wa Yesu. Kwa hiyo natakiwa nisimame kila muda na wakati na kumwaibisha shetani. Na nisimame kwa ujasiri nikimwaibisha shetani. Napenda kumshukuru Mungu kwa kweli. Kwa kweli sijaona Mungu kama wa mahali hapa. Kama Yesu ni dokta kweli, ni dokta wa madokta. Yaani ni dokta wa madokta ambaye sijawahi ona. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo. Ijumaa nilipopewa mafuta na Mama Dorcas nikameza, nilisikia tu kama tumboni ubaridi tu, nikasema hiyo imekwisha. Kwa kweli na ikaisha kweli. Maana kweli Mungu ni dokta. Kama kwa sekunde moja hiyo iliisha, nikasema kweli Mungu anaweza. Napenda kumshukuru Mungu na pia katika mkesha mimi kwa kweli nilikuwa vitu vingi vinanisumbua. Maana hali ya kutamani sana ilikuwa na mimi, nilikuwa natamani sana kwa kweli kupita kiasi. Lakini nilipokuwa hapa kwenye mkesha nikasema kama hii tabia iko kwenye madhabahu ya Yesu ni Bwana, itanifuataje mimi? Mungu naikataa hii tabia. Kwa kweli ile tabia imetoka na sasa hivi sitamani tena. Kwa kweli namshukuru Mungu. Maana sisi kule kwetu mtu kwa wanawake 20 ni kwa kawaida. Kwa hiyo nadhani labda hata zile asili za kule zilikuwa bado zinanifuatilia. Lakini sasa hizi namshukuru Mungu zimetoka. Na pili napenda kumshukuru Mungu. Kwa kweli Mungu alipopanga ufike hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuzuia. Mimi sikuamini kwamba siku moja nitakuja kuishi Arusha, na wala malengo yangu yalikuwa kwamba siku nitaishi Arusha. Lakini kumbe ni uwezo wa Mungu ndio ulinifikisha kwenye madhabahu hii. Na nilikuwa siamini kwamba siku moja naweza nikasimama kwenye kanisa la watu wengi hivi nikatoa shuhuda. Lakini ni nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu. Alipopanga ufike. Alipopanga ufike hakuna mwanadamu ambaye anaweza akatengua. Kwa kweli nilikuja kutoka Musoma, nilikuwa sidhani kama nitaweza kukaa hapa Arusha. Lakini nilipokuja nikafikia Moshi, baadaye nikatoka Moshi na wale walionileta huku tulikaa nao sana kule nyumbani kama miaka miwili hivi. Lakini nitasema kwa ufupi kidogo. Maana walifika huku wakanitelekeza. Kwa hiyo hawakutaka tena mazoea na mimi. Mwingine akaenda Dar, nadhani mpaka leo hajarudi. Nikatoka kule Moshi nikaja hapa Arusha. Nikaenda kule kwa Mrombo na penyewe nikakaa kama wiki mbili hivyo kama nikaona bado nguvu ya pale haipo. Nikaja hadi kule maji ya chai nikakaa sana. Yule mama alikuwa ananipenda, lakini nilipokuwa mtakatifu nikaanza kuhubiri hapo kwa Hebroni, nikabatizwa. Lakini alinichukia kwa ghafla. Kwa nikajigundua nishakuwa mtakatifu wa Yesu. Lakini mkono wa Yesu bado uko juu yangu na nikapata watumishi wa mahali hapa na naishi, naendelea kuishi. Kwa kweli namtukuza Mungu. Sifa na utukufu namrudishia Mwenyezi Mungu.
Kanisa, kwa jina naitwa Daniel Fidelisi.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mtume na nabii na watumishi wetu wa mahali hapa. Mungu azidi kuwapa hekima zaidi, kwa sababu sasa kuna watumishi ambao wenye hekima kama wa mahali hapa. Ninamtukuza Mungu sana. Mtume na nabii alisema nenda kabatizwe, nimebatizwa. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu tokea nimepata ubatizo wa mahali hapa, yaani nimeona Mungu amenifungua, Mungu amenipigania, na wale wote ambao walikuwa wanaona kama sifai, sasa hivi wanaona kwamba ninafaa. Ninamtukuza Mungu kwa sababu walisema hata sitakuwa na mtoto. Sasa hivi namshukuru Mungu, nina mke wangu na mtoto. Sifa na utukufu ninamrudishia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sara, namshukuru Mungu, madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi.
Namshukuru Mungu kwa watumishi wake wote na mtume na nabii babangu wa kiroho. Namshukuru Mungu Baba, kuna siku alisema kwamba naachilia wafadhili. Namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Yesu ni Bwana Mwokozi kwa ajili ya baba wa kiroho mtume na nabii Hebron. Mtoto wangu amepokea mfadhili kwa upande wa mchezo. Nilikuwa sijui kwamba anacheza hata mpira, lakini wiki iliyopita alikuja na barua akaniambia, mama, pokea barua imetokea shuleni. Nikamuuliza nini, akaniambia wewe soma ndani utakuta. Niliposoma nikakuta maandiko kupitia shule yao amechaguliwa na mfadhili kutoka Marekani kwenda kucheza mpira Morogoro. Gharama zote atalipa kwenda na kurudi siku zote nne. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Yesu ni Bwana Mwokozi.
Amen.
Naomba endelee kuongezea nguvu watumishi wake na muinua mtume na nabii babangu wa kiroho.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lilian, namshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza, kizunguzungu, nimezunguka kwa watumishi wengi sana. Kila mtumishi unaenda kwake anakuuliza unaumwa nini, unamwambia kizunguzungu, anakuombea, unafika nyumbani. Badala upone ndo unazidi yaani kizunguzungu kinazidi. Lakini mimi namshukuru Mungu tokea nimefika hapa ile hali imeisha. Najiona. Ushuhuda wangu wa pili, mtoto wangu aliungua na chai ya rangi kifuani mpaka ngozi imetoka yote. Lakini nilichukua anointing nikampaka, wengine wakawa wanasema mpeleke akapigwe x-ray, labda moto uingia ndani. Nikamwambia hapana, watoto wao kwa Hebron wameshaekwa wakfu, hawawezi moto kuingia ndani. Nikampaka yale mafuta, nikaenda pia na kwa nesi, akaniambia chukua tu dawa ya kupaka mpake. Nashukuru Mungu mtoto wangu amepona. Kila mtu anashangaa, anasema mbona alikuwa na kovu kubwa.
Amen.
Wanasema hebu tuambie wakfu ni nini? Nikamwambia mkija kwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote, mtajua watoto wenu wanatakiwa kuwekwa wakfu na watatembea huru kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi naitwa Martha Mole. Nashukuru Mungu sana kwa sababu nimejifungua salama. Nilipata ajali nikavunjika mishipa ya nyonga, lakini nashukuru Mungu nimejifungua salama bila operesheni.
Na Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Prisa. Namshukuru Mungu, wakati niko safarini kuna wezi waliingia kwenye nyumba, walivunja, lakini cha ajabu ukiwa unamshukuru Mungu, unaenda kufanya kazi ya Mungu, kwa kweli Mungu yani naye malaika wanalinda. Wakati naenda kwanza niliona picha kama hiyo, nilimwaga mafuta kule ndani, nilimwaga nikaachilia malaika wa ulinzi wakalinda mahali pale. Lakini nilivyokuwa kule, wale waizi walivyokuja, cha ajabu waliingia, lakini ndani hawakuona cha kuchukua. Waliingia ndani kabisa, hawajaona cha kuchukua. Walipotoka waliona tu pazia mlangoni, wakaifungua vizuri, wakaondoka na ile pazia. Kweli yani ninamshangaa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tuko mahali sahihi sana jamani. Tuko mahali sahihi. Mtume anachokisema fuata hicho hicho, kweli tunaenda kupokea.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Evalina. Namshukuru Mungu, mdogo wangu ikifika saa 9 usiku alikuwa analia. Nikamwambia mama, kwa vile hutaki kwenda kanisani, mimi ngoja niende na mdogo wangu. Mama akaniambia hamna kwenda. Nikamwambia baba, naomba nauli, akanipa. Nikaja kanisani, mtumishi Dorcas akamshika mdogo wangu. Namshukuru Mungu, katika siku hiyo mdogo wangu aliruhusu kupona.
Amen.